Hili ndiyo jambo la muhimu zaidi ambalo linapaswa kuwafikia wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka kila pande ya dunia, kutoka Tanzania, kutoka barani Afrika, lakini kuna wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanapatikana nje ya mipaka ya bara la Afrika. Bwana Yesu, unajua Yanga tena timu kubwa. Hiki alichokizungumza Ali Kamwe unapaswa kumsikiliza kwa makini na kuelewa, na hiki ndicho ambacho wanamaanisha hivi sasa na ndicho ambacho kinahitajika kwa I say, Ali Kamwe utakwenda kumsikiliza, nisimalize kila kitu. Uko nami Alois Sagara, lakini sitakuwa peke yangu. Niko na Florence Lenatus. Jumanne tulivu kabisa. Taarifa njema mbona zamani kujuza bwana, anatoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza na kusambaza pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam, lakini haimaanishi kwamba ukiwa nje ya jiji la Dar es Salaam basi uweze kujipatia pool table yako. Unaweza kujipatia, na ndio maana kuna nambari za simu zinapita hapo chini. Kama unapenda kutumia vitu bora zaidi, basi watafute Tanais, mabingwa kabisa, uweze kujipatia pool table yako safi zaidi, uweze kuenjoy wewe na familia yako, wewe na ndugu zako, wewe na marafiki au washikaji zako. Unajua mchezo kama pool table saizi ni mchezo ambao umeanza kushika kasi na kuna watu ambao wanavutiwa sana kucheza mchezo wa pool table. Florence Lenatus, Jumanne bwana, leo jana Arsenal imeshinda, napaswa kupongeza pia. Imebaki mechi moja muweze, sio hata mechi moja.
Kawaida yetu.
Leo Man City asipopata matokeo ya alama 3 kwa Bournemouth, basi nyinyi mnatangazwa kuwa mabingwa wa EPL. Huko tutakuja baadaye kugusia. Najua nikikupa kijiti hapo huwezi kumaliza, mna ukame sana wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka nchini Uingereza.
Sawa.
Tukamsikilize Ali Shabani Kamwe, tukirejea hapa tutaanza kugusa moja baada ya jingine. Huyu hapa Ali Shabani Kamwe.
Na hii ni muhimu niiseme. Hapa tulipofika sasa hivi hapa Yanga tuna mechi 9 tu kutetea makombe yetu mawili. 9 tunazo mkononi. Sasa kama wewe ni mwana Yanga ambaye umejikita kwenye uchambuzi wa WhatsApp, umejikita kwenye uchambuzi wa comments, hatukuhitaji muda huu. Muda huu tunataka wanayanga wapambanaji. Tunataka wanayanga ambao watakuja kwa wingi viwanjani kuja kusimama na wachezaji wao tupate matokeo mazuri. Na inaanzia mechi na Singida. Yaani mechi zilizobakia hapa ukisinzia kidogo tu shughuli imeisha. Ukisinzia kidogo tu mambo yanabadilika kabisa. Ukisinzia kwenye ligi mpinzani atakupita, ukisinzia kwenye kombe la CRDB huku mpinzani anakutoa kwenye mashindano.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe amezungumzia michezo 9 iliyosalia. Pengine amekuvuruga zaidi, nianze kutoa ufafanuzi michezo 9 kivipi, na wakati wananchi tayari mna hesabu zenu za michezo 7 ya ligi kuu iliyosalia, lakini pia mna mchezo mmoja wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Azam FC, michezo 9, akiwa na maana ya kwamba Yanga anahitaji kutetea makombe yake yote mawili. Kwa hiyo mchezo wa nusu fainali yamepiga ya kwamba Yanga anapaswa kufika mpaka fainali, hivyo inakuwa michezo miwili kombe la shirikisho, lakini michezo 7 ya ligi kuu. Ukijumlisha hapo unapata idadi ya michezo 9 ambayo umemsikia Ali Shabani Kamwe akizungumza hapo. Lakini kubwa zaidi ambao pia itakuwa swali langu la kwanza kwenda kwa Florence Lenatus, amewaita mashabiki, amewaomba mashabiki kutoa sapoti kubwa hivi sasa wakati ambao wako kwenye mapambano. Anasema ukisinzia kidogo umetolewa shirikisho kwa maana ya CRDB Cup, umeachwa na mpinzani wako kwenye ligi kuu kwa maana ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya EPL, NBC Premier League bwana msimu huu. Pengine Florence, hiki ndio kitu ambacho wanakihitaji wachezaji, lakini pia klabu ya Yanga inakihitaji hivi sasa kutoka kwa mashabiki na wanachama wao, support kubwa.
Hawana Yanga nyingine zaidi ya hii. Yaani hii ndio Yanga yao.
Na hata wachezaji ndio hawa ambao Mudathir pia aliwaambia ndio sisi.
Na wachezaji ndio hawa mlionao. Hamna wachezaji wengine, hamna namna ambavyo atakuja mchezaji mwingine mpya kwenye timu yenu kwa sasa hivi.
Yeah.
Na kibaya zaidi au kizuri zaidi ni kwamba nyie ndio mabingwa watetezi wa makombe yote mawili ambayo mnayashindania kwa sasa. And kibaya kingine zaidi ni kwamba bado kuna wenzenu ambao wameimarika zaidi kwa sasa hivi. Pengine ndo mnawaona kama threat sana kwa maana ya Simba Sports Club.
Yeah.
Ndio maana amesema hapa kwa sasa ukisinzia tu kidogo unaweza ukajikuta una kile ulichokuwa unakitafuta usikipate tena, ushakipoteza.
Ushakipoteza tena.
Kwa hiyo inaingia sana hiyo mantiki kwamba hii ndio Yanga yenu na hawa ndio wachezaji wenu, lakini pia lazima ukiwa unaiangalia Yanga yako unamwangalia pia na mpinzani wako kwa sasa ana nini. Pengine mngekuwa mnastareheka zaidi kwa maana ya kutokuwa na hofu kubwa sana, kwa sababu labda mkiwatazama wapinzani wenu mnaona wako vile vile, lakini mkiwa mnatazama huku mnaona wapinzani wenu wamefanyaje, wameimarika, right? Kwa hiyo mnaona Bwana, tunatakiwa kukaza na kuipambania sana timu yetu ili tuweze kurejesha kile ambacho tulikipata msimu uliotoka kumalizika.
Yeah. Kutamatika, yes.
Kikubwa ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Yanga na Yanga yao kwamba machampion huwa hawa complain. Yaani ukisikia timu ambayo huwa ni bingwa haina tabia ya kucomplain. Si unanielewa vizuri kabisa?
Ya, malalamishi mengi.
Yaani machampion huwa hawa complain, bali ambacho huwa wanakifanya huwa ni kustay effective. It doesn't matter mpo katika war situation, kwa maana ya situation gani ambayo ni mbaya kwenu.
Mpo, yeah.
Si unanielewa? Hauwezi ukapinga kwamba Young Africans msimu huu swala la usajili halijawalipa. Kinachoendelea kwa sasa ni kuendelea kutumia materials walizonazo, na hicho ndicho ambayo, na hayo ndiyo maamuzi sahihi ambayo kwa sasa yanafanyika ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa maana ya guys, hatuko vizuri kama ambavyo tulikuwa msimu uliotoka kumalizika.
Yes.
Moja ya sababu ni tulifanya usajili tukiamini wachezaji fulani watakuja kuboresha kikosi chetu, imeshindikana. Lakini kwa sasa hivi tulichonacho sisi ni hawa tulionao. Kwa hiyo namaanisha nini? Tunapaswa kuendelea kuwa effective. It doesn't matter wengine wanatuona kama tupo katika war situation. Effective kwa namna gani? Kwa kutengeneza some means ambazo zinaweza zikatufanya sisi tuendelee kuwa katika situation nzuri, kwa maana ya kupambana vizuri, kwa kutetea kile ambacho tulikuwa nacho.
Ndio. Walikuwa nacho.
Kwa hiyo hapo sasa unaenda ndani zaidi kuzungumzia mipango kazi ya benchi la ufundi, kujua namna gani ambavyo utamtumia Maxi Mudathiri, Pacome, Dube, Dupe, nani Depu, mchezaji yoyote yule aliyomo kwenye kikosi cha Young Africans, ili tu Yanga iweze kupata kile ambacho nafanyeje na kihitaji.
Inakihitaji.
Ila kwa sasa hautakiwi kucomplain. Yaani mashabiki wa Yanga hawataki kukaa sehemu wakaanza kusema sasa tunalalamika na TFF, sina bodi ya ligi. Mtalalamika mpaka siku gani? Kwa sababu kesho kutwa hapa mna game na Singida.
Yeah.
Kimalizana na Singida mnacheza na Namungo nadhani nyumbani kwenu. Kimaliza Namungo mtapumzika mpaka Juni 10 na ngapi hapo?
13 hiyo wanakuja Mashujaa.
13 mtakutana na Mashujaa, mtasafiri kwenda Kigoma. Mkitoka Mashujaa mnapaswa kwenda Arusha mkacheze na Fountain Gate.
Yes.
Mkimaliza hapo safari yenu ni kuelekea Mwanza mkacheze na Azam FC.
Mwanza, Azam.
Mkimaliza hapo mna siku mbili za kujiandaa kurudi tena mgeuke na Azam mje mcheze naye. Sasa inaweza ikapigwa hapo hapo pia, inawezekana, lakini bado haiondoi ule ukubwa wa mechi.
Au inaweza ikapigwa pale pale tena, CCM Kirumba. Yes, yeah. Uchovu au hata uchovu kwa wachezaji.
Yes, haiondoi. Kwa hiyo hamna sababu ya kulalamika, ila kwa sasa hivi mlichonacho ni kuendelea kuisupport timu yenu, kwa sababu ilichonacho ndio hicho hicho ambacho wanapaswa kukitumia mpaka msimu utafanyeje naisha. Ila mkianza kunyoosha vidole mkawa watu wa kuizomea timu au kuchambua kama ambavyo nimemsikiza Alikamwe alikuwa anasema mnachambua kwenye WhatsApp sijui wapi, haiwezi kusaidia chochote. Kwa sasa kila ambacho unaweza ukafanya, kuna neno moja alikuwa anapenda kulitumia, anasema kila ambacho unaweza ukafanya ili Yanga yako ishinde, basi kwa sasa hivi fanya ili Yanga yako ifanyeje ishinde.
Fanya. Yanga wamefikia huko.
Kila ambacho unaweza kufanya. Sasa sijajua kama wewe umenielewaje.
Si ile yani kama una mtu akusali, sali sana Yanga apate matokeo.
Yes, of course. Yeah, of course. Ndio maana nakwambia
Kama kuna watu wana imani zao zingine wafanye.
champion they never complain. Yaani hutakiwi ku complain. You find a means kwa ajili ya kutoka katika hiyo situation ambayo inaonekana sio nzuri kwako. Hautakiwi ku complain. Kwa hiyo means mojawapo ni kuiombea timu yako. Kwa sababu ushabiki huwezi ukaingia ukacheza. Kwa hiyo pray for nani Pacome Zouzoua, Mungu aendelee kumjalia afya njema kila siku, awe na katika kiwango kile kile ili akupe kile ambacho unakihitaji.
Yanazungumzwa mambo mengi sana mpaka hapa Yanga ilipofikia. Wapo wanaoamini ya kwamba hazikufanyika sajili nzuri sana, haswa kwenye madirisha mawili ya mwisho, kwa maana dirisha lililopita msimu ule na msimu huu wamefeli. Kuna namna ambapo wameingizwa wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku hawajadeliver, hawajatoa kitu ambacho walitarajia kukiona. Wapo ambao wanazungumza ya kwamba project ya Yanga tayari imefika mwisho. Wapo ambao wanazungumza bwana, hii Yanga ina kikosi kimoja, ndio maana hatuoni hata ile rotation. Hawa hata ikifanyika hiyo rotation bado anaingia, unaona kuna kuwa na utofauti mkubwa sana kati ya ambaye ametoka na huyu ambaye amekuja kuingia kuchukua nafasi ya mtu mwingine. Huko tutoke. Mimi swali langu nalileta hapa. Tukitazama ratiba ya Yanga, tuachane na hii ambayo inakuja tarehe 22 na Singida, sija anakuja kucheza na nani hapo. Twende tukaangalie ile michezo ambayo baada ya mapumziko atakaporejea mwezi wa 6 kuanzia tarehe 13 Juni hadi tarehe 24 Juni kwenye mchezo dhidi ya Azam FC ambao pia unachukuliwa ni mchezo wa kuja kufanya pengine maamuzi ya kumtambua hata bingwa, kwa sababu ndio inachukuliwa kama mchezo mgumu zaidi ambao Yanga bado yuko nao, japo mechi zote zilizosalia ni ngumu kwa upande wake, maana anakutana na timu ambayo inafanya mazoezi, inajiandaa na mwalimu ana game plan nzuri. So Yanga Ukitazama hapo ni kama siku 11, yani kutoka tarehe 13 mwezi Juni mpaka tarehe 24 mwezi Juni ni siku 11. Mimi nikajaribu kugawanya hizo siku 11 kwenye michezo hiyo minne ambayo Yanga ataicheza kwa kipindi hicho, sijui unanielewa. Nikapata wastani wa siku 2 na masaa 18. Lakini zilipaswa zipatikane siku ngapi?
Tatu.
Siku 3 ili kukidhi ile kanuni ya masaa 72. Sasa nikaona hapa tayari kuna shida. Kipi ambacho kinaweza kikawatoa Yanga hapo? Mimi solutions naona ni rotation, japo ni ngumu kwa sababu tayari nishazungumza kuna tofauti kubwa kati ya wachezaji wanaoanza na ambao wanaanzia bench.
Bahati nzuri wana baada ya game na Namungo, si wana game mbili zinachezwa Dar es Salaam.
Yeah.
Baada ya game na Namungo wana siku hapo kama 10 na kitu, si ndio?
Kuna break, yeah.
Za kukaa pasipo kucheza mechi yoyote.
Pumzika. Yeah.
That the good thing bro. Yani katika football kama kocha kweli una malengo yako. Sasa hapo ndio siku unapata muda mzuri wa kukaa na benchi lako la ufundi na kuwaambia wazee, tuna game na Mashujaa, tuna game na Fountain Gate, tuna game na Azam, tuna game na Azam. Tumeumaliza mwezi, si ndio?
Yeah.
Mwezi wa 6.
Yeah.
So what we are supposed to do, tuweke malengo yetu, tuweke mpango kazi wetu. Mechi yetu na Mashujaa, bahati nzuri ya Mashujaa hatakuwa anacheza tena, si ndio? Bahati nzuri Azam hatakuwa anacheza game yoyote, si ndio? Na bahati nzuri pia achana na Azam huko, tuanzie kwa Mashujaa pamoja na Fountain Gate, hawatakuwa wanacheza mechi yoyote ile.
Yeah.
Ni game mbili za ligi kuu ambazo mnahitaji alama 6, lakini mnaenda kucheza katika viwanja vya away.
Ugenini.
Kwa hiyo ndio muda mzuri sasa wa kukaa na wewe kama coach Abdulhamid Mwalini, kaa na Patrick Mabedi, kaa na benchi lako lote la ufundi, kaa nao chini, waambie wazee, mpango kazi wetu kwenye mechi ya Mashujaa tunapaswa tufanye nini? Tukacheze vizuri kwenye hii game? No. Tunataka tukafanye nini? Tukacheze pragmatic football. Kwa nini? Dakika 30 za mwanzo tutawa pressurize Mashujaa, tutawafanyia hivi na hivi, watupe goli mbili za haraka. Ikishindikana tutakuwa na plan B hii hapa. Sio kama unanielewa vizuri. Ni kipindi cha siku 11 hicho kabla ya kwenda kuicheza hiyo game. Lakini kama hapo kwa Fountain Gate ni timu ambazo hazibadiliki. Ndio uzuri wa timu kama Fountain Gate, Mashujaa, yaani ni ngumu kuzikuta eti zinabadilika kimuundo, si kiuchezaji, zikutane na Yanga si hivi, ni kitu kimoja adimu sana.
Yeah.
Labda yeye Yanga mwenyewe ndo ampe uhuru wa kiuchezaji huyo Fountain Gate.
Game nyepesi.
Kwa hawa wawili ni rahisi kuweza kuwataka ukilinganisha na Azam FC ambaye wana kocha bora ambaye pengine pako unaenda kucheza naye inawezekana momentum yao ikawa kubwa sana.
Yeah.
Lakini namna gani unamalizana kwanza na hawa wawili? Unatengeneza mpango kazi wako mzuri. Bwana, tunahitaji tu pragmatic football hapa. Dakika hizi na hizi na hizi tufunge magoli, baadaye turudishe timu ikae kwenye muundo huu, watunze energy, tujiandae na game inayokuja.
Ndio.
Nadhani plan yetu inaweza ikawa imefanikiwa. Twende kwa Fountain Gate, tutamalizana naye hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani ni issue ya kujitengeneza tu nyie kama management bwana, hawa tunamalizana nao hivi hizi game zetu mbili, alafu huyu Azam FC plan A ni hii hapa.
Yeah.
Lakini mpaka tunaenda kumwendea tutakuwa tunamtazama pia, tutaandaa mpango kazi wa pili. Sio kama umenielewa vizuri.
Yeah.
Rudi kwenye kauli yangu niliyokuambia, always champions never complain. Yaani kama unajijua wewe ni bingwa, hutakiwi kulalamika. Natakiwa kutengeneza mpango kazi ambao utakusaidia kumalizana na situation ambayo inaonekana kuwa sio nzuri kwa upande wako. Na hiyo ndiyo maana ya machampion, kwa maana ya tofauti ya champion na timu zingine. Yaani champion una stay effective hata kama mambo hayako vizuri.
Ndio.
Ila huyu mwingine huku anakuwa mtu wa kulalamika, sababu zinakuwa nyingi. Bwana yeye leo tulikuwa na fatiki, sijui tulikuwa na no, wewe hutakiwi kuwa na hizo sababu. Yaani ndio zinaweza zikawemo ndani ya timu, lakini lazima ujue ya kwamba mimi ni champion. Yaani mimi naenda Simba hata akikosa CRDB Federation Cup it's okay.
Yeah.
Simba hata akikosa ligi kuu it's okay. Azam akikosa it's okay. But wewe ukikosa tutakaa hapa tuanze kufikiria imeendaje mpaka wewe ukafanyeje ukakosa.
Yeah.
Si unaelewa?
Na ilikuwa malengo yake na ndio bingwa mtetezi.
Si unaona unamuona Chelsea na Liverpool tunavyowazungumza, si ndio?
Yeah.
Yaani imeendaje mpaka Chelsea leo anapambana kucheza Conference League, si unaelewa?
Conference League. Yes.
Huyu ni bingwa wa vilabu barani nani duniani, si ndio?
FIFA Club World Cup.
Tunamtazama Liverpool, imeendaje Liverpool kuwa kwenye situation kama hii wakati msimu uliopita ndo alikuwa bingwa? Unaelewa tofauti ya bingwa na timu zingine?
Yeah, yeah.
Basi nadhani utakuwa umenielewa.
Florence, pengine tunazungumza hapa vikosi vipana, vikosi vipana. Mimi kwa upeo wangu wa kufikiri kwamba kikosi kipana kwamba kunakuwa kuna karibia na uwiano sawa kwenye kikosi chako. Yaani anakosekana mchezaji A ambaye amekuwa ni regular starter, anakuja mchezaji B anakupa kitu kile kile, au hata kama sio kwa asilimia 100, lakini huwezi uka observe kwamba kuna mtu anakosekana hapa. Sijui unanielewa?
Hicho ni kitu ambacho Nasreddine Nabi enzi zake akiwa ndani ya Yanga alifanikiwa sana. Pengine hao makocha waliopita Yanga siku za hivi karibuni ni kitu ambacho kimefeli au umeshindwa kukifanya ndani ya Yanga, ndio imepelekea mpaka leo hii kumekuwa na gap baina ya wanaoanza na hao ambao ndio wanakuwa wanaanzia nje.
Kuwa na kikosi kipana ni moja ya kitu kigumu sana kukipata kwenye vilabu.
Yes.
Ili tushare kulizungumza hata mimi na nikwambia hilo unaweza kalipata kwenye timu ya taifa tu kaka. Kwenye hivi vilabu vyetu huku kusema anayetoka, yani ni kitu kimoja adimu sana kwenye vilabu. Of course unaweza ukavipata. Sasa kinacho ambacho huwa kinatokea pia kuwa na wachezaji ambao standards zao za ubora zinafanana, huwa kuna kazi kubwa sana ya kuweza kuwa manage vizuri hao wachezaji, kama unanielewa vizuri.
Lakini Nabi aliweza.
Nabi aliweza, of course. That's why Young Africans si hawana kocha mkuu kwamba huyu ndo kocha mkuu rasmi, waliopo si kaimu kocha mkuu.
Yeah.
Na ni moja ya kitu ambacho kikitazama kwa kocha wa Simba Steven Barker ameshafanikiwa mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndani ya Simba, yes.
Kuweza kukimanage kikosi chake. It doesn't matter watu wanazungumza kuhusu Suleimani Mwalimu na performance yake, lakini still bado kila game inayokuja mbele yake anamwanzisha Elie Mpanzu kwa sababu yeye ndivyo mpira wake ulivyo. Anapenda circulation ya mpira iwe kubwa, kwa anahitaji kuwa na viungo wengi sana Yes, of course.
Wenye uwezo wa kumiliki mpira.
Kwa hata ukija kwa Young Africans ni ngumu kusema kwa sasa wana kikosi kipana, sababu anatoka Pacome anaingia nani. Ingekuwa na kikosi kipana basi kuna baadhi ya games Max angekuwa anaanzia bench. Kuna baadhi ya games Pacome angekuwa anaanzia bench.
Yes. Anaanzia bench Duke Abuya.
Kuna baadhi ya games Duke Abuya angekuwa anaanzia bench au Ibrahim Hamad Bacca anaanzia bench. Lakini si unakitazama kikosi kilivyo, wako fixed kwa aina fulani ya wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo unawakumbusha tu kwamba bwana, the next season mna Ibrahim Hamad Bacca ndio. Dickson Job, unaona kilichotokea, right?
Yeah.
Mnatakiwa kupata mtu mwingine ambaye angalau anaweza akawa na uwezo kama wa Dickson Job. Natakiwa kupata mtu ambaye anaweza ukawa na uwezo kama Peodoh Pacome Zouzoua, si Duke Abuya, si katika eneo la namba 10.
Ndio.
Lakini mkisha wapata hao wachezaji, you must know kwamba ili waweze kucheza vizuri katika timu yenu kusiwepo na complaints zingine, sababu teams pia zinakutana na pressure kutoka kwenye media.
Yeah.
Natakiwa kupata kocha ambaye anaweza akaimanage vizuri.
Kwa maana ya kuwapa game time.
Do you remember kuna siku tulikaa hapa nikakwambia hivi, nadhani hapa tulipofika kocha wa Young Africans anapaswa kuwa manager, sio kocha tena.
Yes.
Do you remember that issue?
Yeah.
And siku moja namsikiliza afisa habari wa Yanga juzi kati tu hapa anasema moja kitu ambacho alikipitia kocha wa Young Africans, changamoto kubwa ni namna ya kuwa manage wachezaji kwenye kikosi, kitu ambacho mimi niliwahi kukizungumza sababu nilikuwa nakiona. Yaani mkisha kuwa na wachezaji ambao madaraja yao hayatofautiani sana, unahitaji kupata kocha ambaye atakuwa anasema fulani ndio anaanza and I don't want to listen to anybody. Mimi namwamini fulani ndo anaanza. Sitaki kusikia masuala ya media na vitu vingine. Kipindi kile nilizungumza kipindi ambacho bado akina Celestine Yekua walikuwepo, wakina Andy Bobo Boyeli, wakina Mohamed Hussein still bado alikuwa anacheza vizuri, Shadrack Sakaboka anaanzia nje na wachezaji wengine. Kwa sababu nilikuwa naiona hiyo issue na nilikuwa najua issue ya kushindwa kwa manage wachezaji huwa inatokana na, yani issue ya kuwa na wachezaji ambao madaraja hayatofautiani, changamoto yake huwa kuna ile ego inakuwa inaendelea kwa wachezaji.
Yeah.
Sasa
Au watu wanacheza kwa kujiamini, maana anasema sina mtu wa kunitikisa kwenye nafasi hii, ni mimi kama mimi.
yani mimi kama mimi kama, sasa ile kidogo huwa inaleta no, yani ukishakuwa na wachezaji ambao wanafanana madaraja, changamoto yake ni kwamba kila mmoja anajiona anaweza kuwa regular starter kwenye kikosi chako.
Yes.
Kwa hiyo ukishaanza kumnyima fulani nafasi ukamuingiza fulani, and wakatokea supporters wa yule fulani ambaye umemweka nje wakaanza kupressurize kwenye timu, inaweza kuleta changamoto kwako. Unaanza kujikuta unafanya maamuzi kwa sababu watu fulani wanahitaji, na sio unafanya maamuzi kwa sababu mchezo unahitaji mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na kocha ambaye atastand, atakaa kwenye benchi lake la ufundi, atasema ataanza huyu, ataanza huyu, ataanza na amemaliza, na asikilizi media wala nini, kama ilivyo kwa Jose Mourinho. Sio, unanielewa?
Mourinho.
Kwa hiyo kwa Young Africans ndio kama wanahitaji kukitengeneza kikosi kipana, sijui msimu unaokuja kikosi kipana, basi hakikisheni mnaleta pia kocha wa daraja ambayo sio kocha anaenda kuwa manager kabisa wa Young Africans ya.
Yeah. Wa timu. Huyo ni Florence Lenatus, mimi ni Alois Sagara. Tumeweza kuitazamia kauli ya Ali Shabani Kamwe, amewataka wananchi au mashabiki wa klabu ya Yanga saizi kuwa nyuma ya timu yao kwa sababu michezo iliyosalia ni ya moto kweli kweli. Anakuambia ukisinzia umetolewa kombe la shirikisho la CRDB, ukisinzia tayari mpinzani wako ashakushusha pale kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu, amepanda yeye, wewe umeshuka chini. Tazama pressure iliyoje hiyo hivi sasa ndani ya klabu ya Yanga. Nyuma ya kamera ni Mr. Alpha. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Data Sports. Bye bye.